Natafuta nafasi ya uongozi nyanja yoyote, jiandae kufanya maamuzi kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Na Biblia inazungumza kwenye Waibrania sura ile ya 5 mstari wa 14, chakula kigumu ni cha watu wazima, watu ambao wamezoesha akili zao kwa kutumiwa, wanaweza kupambanua mema na mabaya, then they make a decision. Maana yake ni kwamba zile akili, unapokuwa kiongozi, kuna aina ya chakula utakachopewa. Hutapewa tena maziwa yasiyogoshiwa, utapewa chakula kigumu ili kikufikishe mahali ambapo akili zako kwa kutumiwa. Maana yake unapewa hicho chakula, unakiingiza kwenye mazoezi ili kwa kutumiwa ufike mahali pa kujua namna ya kupambanua mema na mabaya.
Everything you know is in your mind.
Unapokuwa mwanaume, kibibilia una nafasi ya uongozi, unayo. Na kati ya kitu kimojawapo unachotakiwa kuchukulia umuhimu ni kujizoeza na kujifunza kufanya maamuzi. Kama unafikiri natania, jaribu kuzungumza na wakina mama, hasa walioolewa. Mume anapokuwa mzito kufanya maamuzi ni frustration kubwa sana kwa mwanamke. Anaweza asikwambie, lakini ujue anachokuombea. Mungu mpe uwepesi wa kufanya maamuzi. Nimemwambia tujenge nyumba, mwaka unapita, mwaka wa pili, no, kila akizungumza tusubiri kidogo, tusubiri kidogo, tusubiri kidogo, tusubiri kidogo.
Are you all my personal dream?
Kunakuwa na uzito fulani wa kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi kabisa, na tatizo liko kwenye akili. Biblia inaita tatizo hilo bumbuazi ya moyo. Biblia inapozungumza juu ya moyo haizungumzii juu ya roho, inazungumza juu ya nafsi, kama hujajua tafsiri yake. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote na kwa mwili wako wote. Maana yake mpende kwa nafsi yako, ndile neno lile moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bumbuazi la moyo maana yake unakuwa mzito kufanya maamuzi. Na uzito wa kufanya maamuzi ni akili zimebanwa. Kama hazijabanwa, hazijafanyishwa mazoezi ya kutosha. Kama zinafanyishwa mazoezi, aina ya chakula inachokula haikuandai kwa ajili ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hivi, wale wa baba mlioko hapo mnaweza mkaelewa. Fikiria umeoa, Mungu amekusaidia ukapata watoto 10. Wamekuwa ghafla, wazazi wako ni watu wazima, kwa hiyo wewe ndio umechukua jukumu, maamuzi yote wanakutegemea wewe. Una kampuni, wewe ndio director, ndio mwanzilishi, wanakutegemea wewe.
Are you all my personal dream?
Kanisani ni mzee wa kanisa au kiongozi wa fellowship au kiongozi wa kwaya au ni msaidizi wa mchungaji. Kuna kazi umepewa pale, ni kiongozi. Inawezekana huko kwenye siasa,
Everything you know is in your mind.
unapewa na nafasi fulani kwenye siasa ya uongozi. Unaweza ukajikuta una maeneo 10, 15 ambayo kila siku yanakutegemea ufanye maamuzi. Alafu cheki eneo litakaloumia ni lile ambalo hakuna mtu anaweza akakufanyia vurugu, ni nyumbani. Kwa sababu kanisani unaweza ukabadilishiwa, ukanyang'anywa uzee wa kanisa. Kwenye chama unaweza ukaondolewa akapewa mwingine hiyo nafasi. Kampuni yako inaweza kufa. Lakini nyumbani hakuna mtu atakayekuuliza. Kwa hiyo eneo ambalo litakuwa la mwisho kulifanyia maamuzi ni nyumbani kwako.
Are you all my personal dream?
Kama Mnafikiri natania, itisha kikao leo jioni. Itisha mke wako na watoto, alafu mzungumze hiyo kitu ya maamuzi. Utashangaa kitu watakachokuambia, mradi usiwe mkali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Usije ukafikiri ni kitu chepesi, na sio kitu ambacho unaweza ukajifunza saa hiyo hiyo. Kuna maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi, na kama ndani yako Mungu alikuwa hajakuandaa ukalisha akili zako neno la Mungu na maarifa mbalimbali ya kukusaidia inapofika kipindi cha kufanya maamuzi, muweze kufanya maamuzi vizuri, na wanakutarajia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaona ni mwanaume unanisikiliza, unapata uzito wa kufanya maamuzi, anzia kwenye akili. Anzia kwenye akili. Kama unafanya maamuzi mengine yanaenda vizuri, mengine unazidiwa, inamaanisha akili zako zimebeba vitu vizito. Inawezekana kuna vingine Mungu hakupanga ubebe. Kuna vingine Mungu alipanga ubebe, lakini hukujiandaa kwa ajili ya nyakati hizo unazobebeshwa hivyo vitu. Kati ya vitu ambavyo Mungu anaweza kukupitisha mahali ni kutengeneza pressure fulani ndani yako ili kujenga msuli, kwa sababu msuli unatengenezwa na opposition. Unapokuwa unataka kutengeneza msuli hapa, unahakikisha unatafuta mawe. Unatafuta mawe. Huna shida na mawe, unataka kutengeneza msuli.
Are you all my personal dream?
Ndio maana Biblia inasema furahini mnapoingia katika majaribu mbalimbali, kwa sababu mengine Mungu analeta makusudi kabisa, kwa sababu anajua mahali utakapopita baada ya miezi mitatu, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, panahitaji mazoezi leo.
Everything you know is in your mind.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu unahitaji kujua, kitakusaidia. Mimi sijui kama unafahamu vita ya kwanza ya wana wa Israeli wakati wanatoka Kanani, wanatoka Misri wanaenda Kanani. Ukiachia kile Mungu alichofanya na Wamisri akawamaliza kwenye bahari ya Shamu walipovuka. Unajua vita waliokutana nayo ya kwanza, Waamaleki. Mungu angeweza akawaepusha ile vita, lakini akawapambanisha makusudi
Are you all my personal?
ili wamjue ya kwamba yeye ni Bwana wa vita. Hawezi kumjua ni Bwana wa vita mpaka wamuone kwenye vita, kwa sababu mbele yao kulikuwa na vita nyingi inakuja. Kwa hiyo lazima Mungu awaonyeshe katikati ya vita ya kwamba yeye ni Bwana wa vita, yeye ndio ushindi wao, anaweza akawatetea. Combination ya maombi na msaada na watu kupigana. Alikuwa anawaonyesha hiyo formula mapema, kwa sababu mbele kulikuwa na vita nyingi sana zinazokuja, lakini aliachilia ile vita, angeweza akawaepushia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.